Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafsir ya Quran. Shekhe Mkuu Mufti Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed anaendelea na darsa ya Ramadhan ya tafsiri ya Quran katika msikiti wa Mwembe Chai baada ya salati al-asri, msikiti uliopo Magomeni, Dar es Salaam. Jana Shekhe Mkuu alikuwa akiendelea kuielezea aya 243 iliyo katika sura ya pili, Suratul Baqara, na leo anaendelea kutoa maelezo juu ya wale au mji utakaofika na taun. Je, waumini katika mji huo wafanyeje? Tumsikilize.
Huo mji ulioingia tauni hairuhusiwi kuenda, na mji ambao kwamba iliyomo pia kutoka kwa ajili ya kuikimbia hiyo tauni ni haramu. Mtume ametuambia sallallahu alaihi wasallam kwamba at-taun rijzun unzila ala man kana qablakum, tauni ni adhabu iliyoteremshwa juu ya waliokuwa kabla yenu nyinyi, hao Banu Israila. Fa idha waqa'a bibaladin fala taqdumu ilayhi, ikiwa imetuka katika mji wowote hiyo tauni, msende kuifuata huko iliko. Mkisikia kwamba mji fulani una taun, maana kama hii kipindupindu kilichoko huko na maradhi kadha, basi msende kule, kwa sababu mkienda pangine atakwenda kufa aliyekadiriwa kufa, alafu nyinyi mtakuwa na itikadi kwamba kifo hiki kisingalitupata ila kwa sababu ya kuja katika mji huu ambao kwamba waliona taun. Wa in waqa'a bibaladin wa antum fihi fala takhruju firaran minhu, na ikiwa itatoka katika mji ambao nyinyi mmo ndani ya mji ule, msitoke ndani ya mji ule kwa ajili ya kuikimbia hiyo taun. Ama kutoka kwa ajili ya haja yako, una safari yako, wenda kwa dharura zako nyingine, hiyo si haramu. Lakini kutoka kwa ajili ya kukimbia hiyo tauni, msitoke kwa ajili ya kukimbia, ni haramu. Kwenda kule iliko haifai kwenda, Mtume katukataza sallallahu alaihi wasallam. Na kutoka hapa kwa nia ya kuikimbia, sio kwa nia ya safari ya haja, vile vile nao ni haramu. Dhahiri. Imepokewa kwamba Sayyidina Umar radhiallahu anhu alitoka kwenda Sham. Alipofikilia mahali paitwa Sargha, kufika hapo akapata habari kwamba huko tendako imeingia balaa, huko kuna tauni imeingia huko. Sasa akawashauri masahaba, tufanyeje? Akatokea bwana mmoja Abdurrahman bin Auf, ndio akamweleza habari ya kwamba mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama akaeleza siku moja kwamba at-ta'un rijzun unzila ala man kana qablakum, kwamba tauni ni adhabu iliyoteremshwa juu waliokuwa kabla yenu. Fa idha sami'tum bihi biardhin fala taqdamu alayhi, mtakapoisikia iko katika ardhi fulani msende kule iliko. Wa idha waqa'a bibaladin wa antum fiha, na itakapotuka katika mji na nyinyi mmo ndani ya mji ule, fala takhruju minha firaran minhu, msitoke ndani ya mji ule kwa ajili ya kuikimbia ile adhabu. Basi msafara ukaishilia pale pale, wakarudi wasende kule Sham, mahali ambapo wamepakusudia. Mmoja katika ashab akamuuliza Sayyidina Umar radhiallahu anhu kwamba ya amira almu'minina, sasa lipi linaloturudisha? Ndio tunakimbia qadari ya Mwenyezi Mungu. Hivi kama sisi tumekadiriwa kufa ndio tutapona kwa sababu ya kurudi? Mimi naona labda kurudi kwetu si kukimbia qadar. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamjibu kwamba nafiru min qadarin ila qadar, twakimbia qadar tunafuata qadari nyingine. Maana sio qadari ya Mungu kuwa ni huko kwenda tu sisi ikenda ikatukumba hiyo tauni tukafa ndio qadar. Na sisi kusikia hii habari hapa tukarudi zetu mjini tukasalimike pia ni qadar. Sasa twakimbia qadar twafuata qadar, hatujaribu dhahiri. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anaeleza habari ya watu hao kwamba alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, kwani huna habari ya Muhammad, maana hujui wewe habari ya wale watu ambao kwamba haijakufikilia habari ya watu ambao kwamba Kharaju min diyarihim, waliotoka ndani ya miji yao, wahum ulufun, na hali ya kuwa wao ni maalfu mengi. Qila ni 3,000, kauli nyingine sema 10,000, wengine wasema zaidi ya 30,000, kauli nyingine wasema ni 40,000, wengine wasema ni 70,000. Almuradi kauli sahihi haikuthibiti, lakini ni kwamba ni watu wengi sana, ni maalfu alfu kama Mungu alivyoeleza hapa. Lau kama kulikuwa na faida ya kutaja adadi yake bidhabti angalituambia, lakini ataka kutuambia kwamba ni watu wengi, maalfu alfu. Sema wahum ulufun, hali ya kuwa wao ni maalfu alfu. Hadhara almauti, kwa ajili ya kukimbia mauti yale ya taun ambayo iliyowafika mwaka jana, wenzao wakakimbia wakasalimika, wao waliobaki wengine wakafa. Mwaka wa pili ilipofikiria wakaamua kukimbia wote. Baada ya kukimbia, sema faqala lahumullahu, akawaambia Mwenyezi Mungu, mutu, kufeni nyote. Faamatahum, akawafiza. Thumma ahyahum, kisha baadaye akawafufua. Yani sio kama katamka Mungu waziwazi kama mutu, ufeni, lakini ni kwamba kile kifo chao namna kilivyokufa kilipotoka kwa pamoja ghafla wakafa wote, ni kwamba kama kwamba Mungu kawaambia ufeni, wakafa. Ndio muradi wa msemo huu, kwamba alipofika kukimbia pale, alipofika mahali alipoona sasa tu katika amani, basi wote wakafa mara moja, kama kwamba Mungu amewaambia kwamba kufeni, wakafa. Kama mahali anaposema kama innama amruhu idha arada shay'a, hakika si jinginelo jambo lake Mungu akitaka kitu, an yaqula lahu kun fayakun, ni kukiambia kitu hicho iwa na kikawa. Sasa sio kama lazima achiambie kiwa, ile ni kuonyesha upesi na haraka ya kuwa analolitaka, kwamba popote anapolitaka basi inakuwa tu, sio kama lazima aseme iwe na halafu ndipo kiwe. Wallahi, asema faqala lahumullahu, akawaambia Mwenyezi Mungu, mutu, anakufeni nyote, wakafa wote. Thumma ahyahum, tena akawafufua, liyatabiru, ili wazingatie, wayalamu annahu la mafarra min hukmi llahi wa qada'i, na ili wajue, wayalamu, nasema ili wajue, annahu la mafarra min hukmi llah, kwamba hapana makimbizi ya kuweza kuikimbia hukumu ya Mungu wa qada'i. Dhahiri. Na walikaa baada ya kufa muda mrefu, mpaka ikawa baadaye wameoza hasa, inasema mpaka nyama zikapumzikesha zote, ikabaki mifupa. Baada ya muda akapita huyo Nabiyullahi Hizqil. Hizqil ni katika mitume waliokuja baada ya kufa kwa Nabii Musa, katika jumla ya manabii wa kibani Israila. Yani baada ya kufa Nabii Musa alipewa utume Yusha bin Nun, baadaye akaja Kalab, baadaye akaja huyo Hizqil. Na ilikuwa jambo la Bani Israila halinyooki ela kwa wafalme wao wakiongozwa ni manabii wao. Sasa huyo Hizqil alipita juu ya watu hawa waliokwisha kufa hawa, ambao yasemekana kama wao ni ummati wake. Kauli nyingine yasema kwamba wao watu hawa walikuwa ni ummati wa Hizqil, wengine wasema la, walikuwa ni ummati wa nabii mwingine, lakini Hizqili alipita hapo akawaona, akasikitika, akalalama, akawa anafikiri watu juu hali ya watu wale waliokufa kwa pamoja wengi namna ile. Mwenyezi Mungu akampelekea wahi akamwambia, aturidu an uriyaka aya, nataka nikuonyeshe alama na dalili ya uwezo wangu. Akasema naam ya Rabbi. Fa ahyahumullahu, Mungu akawafufua. Wengine wanasema kama yeye Nabii Hizqili alipewa, alikhiarishwa na Mwenyezi Mungu kwamba akipenda yeye kwamba Mungu awafufue, Mungu atawafufua. Akapenda, akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, Kwa wale ambayo kwamba yaliwafika wale, akasema ya Rabbi kuntu fi qaumin ya'budunaka, ya Rabbi nilikuwa mimi na watu wanaokuabudu wewe, wayadhkurunaka, wanakutaja wewe, fabaqitu wahidan la qauma li, fabaqitu wahidan la qauma li, nimebaki peke yangu sina watu. Faauha Allahu ilayhi, Mungu akampelekea wahi, an qad ja'altu hayataka ilayhim, hayatahum ilayka, nimejalia uhai wao kuwa uko kwako wewe. Hizqil kaomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba wafufuke, wakafufuka wote. Dhahiri ndio maana kusema kwamba faqala lahumullahu mutu, Mungu akawaambia kufeni. Thumma ahyahum, tena Mungu baada ya hapo akawafufua kwa dua ya nabii wao Hizqil, au nabii wao alikuwa ni mwingine, lakini Hizqil ndiye aliyekuja waombea, Mwenyezi Mungu akajalia wakafa, lakini dhahiri ni kwamba yeye alikuwa ndiye nabii wao. Dhahiri inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ladhu fadlin ala nnas, ni mwenye fadhili juu ya watu. Katika jumla ya fadhili zake ni kule kufanya wema juu ya watu hawa, akawafufua baada ya kufa kwao, kwa sababu kufa kwao hasa walikufa kabla ya ajali zao, ule muda waliokadiriwa kuishi katika ulimwengu ulikuwa haujafika. Walifikishwa mauti ya adhaba ya kuadhibishwa, halafu baadaye kwa dua ya nabii wao Mwenyezi Mungu akawa amewafufua. Dhahiri kama walivyokufa wale wazee 70 waliokwenda na Nabii Musa alayhi salam kwenda kutaka udhuru, kuwatakia udhuru walioabudu ndama. Walipofika kule wakataka Mwenyezi Mungu wamuone kwa macho. Baada ya kusikia maneno yake Mwenyezi Mungu, wakataka hawakawa hawakutosheka, wakamwona Nabii Musa labda wafanyia mazingaombwe, kwa hivyo wataka wamuone Mwenyezi Mungu. Arina Allah jahara, tuonyeshe Mungu wazi wazi hivi. Mwenyezi Mungu akhadhathum as-sa'iqatu, kawakamata ukelele wakafa wote pia wa Jibril. Akalalama Nabii Musa akasema kwamba ya Rabbi, Rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, ya Rabbi law ulitaka ungaliwaua hawa wote kabla hatujaja hapa pamoja na mimi. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ya Rabbi unatuangamiza kwa yaliyotendwa na wajinga katika sisi. Wazee wa watu hawa umeua wote, mimi nikirudi kwao nitakwenda waambia nini jamaa zao? Takuwa wanaambia nimewaleta baba zao hapa nije niwachinje hawa, niwafanyeje? Shaka lalama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafufua hawa. Kikundi hiki cha Mayahudi waliokimbia mji wao kukimbia taun, wakenda wakafa wote pamoja, baadaye wakafufuliwa na kwa dua ya nabii wao Hizqil. Yasemwa kwamba baada ya kufa kwao, baada ya kufufuliwa kwao, waliishi wakawa hai, wakazaliana. Wao wenyewe waliokufa baada ya kufufuliwa, ilibaki ndani ya mili yao athari ya mauti. Walikuwa wanuka uvundo kama vile maiti anavyokufa, alafu tena akakaa muda si ananuka uvundo. Sasa wao baada ya kufufuliwa, ili ibaki kuwa ni mazingatio kwao, walibaki na alama hiyo ya mauti, harfu ya kufa. Na mtu akivaa nguo katika wao akaivua hiyo nguo yanuka vibaya. Na liliendelea hilo mpaka kwa dhuria zao, nasla yao, mpaka siku ya Kiyama, kwamba mpaka leo yasemekana kuna ukoo katika Mayahudi wana hali hiyo, ambao wana harufu mbaya hiyo, ambayo lau kama hata akikaribia husikii raha, na akivaa nguo yanuka vibaya. Dhahiri. Faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum, Mwenyezi Mungu akawaambia kufeni, halafu akafufua. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ladhu fadlin ala nnas, ni mwenye fadhili juu ya watu. Yani anna Allaha tafaddala ala ulaika alladhina amatahum biihyaihim, Mungu ametenda wema juu ya watu hawa ambao aliwafiza, ametenda wema kwa kuwafufua. Liannahum matu ala ma'siyati, kwa sababu wamekufa kwa ajili ya maasi ya Mungu. Fatafaddala alaihim biiadatihim ila dunya, akatenda wema juu lao kwa kuwarudisha ulimwenguni. Liyatubu, ili watubie.
Walakinna akthara nnas, lakini watu wengi wengi katika watu la yashkuruna, hawashukuru fadhili za Mwenyezi Mungu. Dhahiri sema waqatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha samiun alim. Sasa msemo huu wanaoambiwa qila ni wale ambao waliofizwa halafu Mungu akawafufua. Kwa sababu tumeeleza sababu ya kwanza iliyowatoa katika mji wao kukimbia kwamba ni ile taun ambayo iliyotuka katika mji wao, lakini pia kuna sababu nyingine inayosema kwamba walikimbia jihadi, hawakukimbia ile taun, kwamba yule mfalme wao yeye aliwaamrisha watoke kwa ajili ya kwenda kupigana na maadui wao, wakakusanyika, halafu wakaogopa, wakakataa mauti kwa ajili ya yani wakakataa kwenda kwa uoga wa kufa. Wakamwambia mfalme wao kwamba hiyo ardhi ambayo watuambia sisi twende kwa ajili ya kwenda kupigana na watu hao, katika mji huo kuna balaa, kuna tauni imeingia, kwa hivyo tusitoke kwenda mpaka itakapoondoka balaa hiyo. Mwenyezi Mungu akawapelekea mauti, wakawa wanatoka kwa ajili ya kukimbia mauti, kifo kingi pale katika mji huko, wakienda wakafa wote pia. Dhahiri. Sasa ni kwamba wao baada ya kufufuliwa wanaambiwa kwamba waqatilu fi sabilillah, piganeni jihadi kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Mjue kwamba huko kukataa kwenu kwenda katika vita vya jihadi kwa ajili ya kuogopa kufa, sasa ukimbizi wenu huo na kukataa kwenu huko hakuwazuilii na kifo kuwafikilia. Hamuoni mmekufa nyote pamoja na uoga wenu na kukimbia kwenu kufa, mmekufa. Halafu Mungu kawafufua kwa uwezo wake. Kwamba nendeni kwa moyo mmoja, wala msidhanie kwamba kwenda katika vita ndio sababu ya kufa, wala kuwa kukaa na kuogopa kwenda kupigana mkadhalilishwa na maadui kuondoa sababu ya kupona nafsi zenu. Dhahiri. Sasa khitabu ama wanaoambiwa ni wale, lakini nyingine inasema kauli nyingine kwamba la, khitabu hii ni ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa walioambiwa ni wale, itakuwa mpaka sasa bado ni kwamba tunaelezwa hadithi tu ya wao kwamba ilikuwa hivi, baadaye wakaambiwa hivyo, lakini muradi ni kwamba baada ya kuelezwa hadithi yao sasa wanaambiwa ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao hii Qur'ani imeteremshwa kwao, wanaambiwa kwamba waqatilu fi sabilillah, baada ya kusomewa kiswa cha watu wale na mkafahamu kwamba kukimbia kufa sio sababu ya kuweza kuzuia kifo, kwa sababu mauti hayakimbiliki. Kwa hivyo nyinyi msiwe na woga tena, nyinyi ya ummata Muhammad. Nawaambia kwamba waqatilu fi sabilillahi, piganeni kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Yani la taharubu minal mauti, msikimbie kukimbia kifo, kama haraba ulaika, kama walivyokimbia, kama haraba haulai, kama walivyokimbia hawa, falam yanfa'uhum dhalika, ikawa haikunufaisha ile kukimbia kwao. Dhahirin. Wa'lamu, jueni, anna Allaha samiun, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia yanayosemwa, alimun, ni mwenye kujua ambayo yanayodhamirishwa katika nyoyo za waja. Dhahirin. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani ambaye kwamba atakayemkopesha Mungu karadha njema, fayudhaifahu lahu, akamzidishia yeye Mwenyezi Mungu hiyo kardha yake hiyo, adhafan kathira, ziada ziada nyingi. Yani baada ya Mungu kutuhimiza hiyo jihadi, vile vile sasa anatuhimiza kwamba tutoe mali zetu kwa ajili ya kuwa tuweze kupata nguvu ya kuisimamisha hiyo jihadi, maana bila ya kuiandazia ala zake za silaha kamili, za kuweza kuwa na vyombo vya kupanda nyama wale wa kwenda huko, itakuwa tutumbukiza nafsi zetu katika sababu za halaki.
Na mahali pengine Mungu atuambia wa anfiqu fi sabilillah, toweni mali yenu na nafsi zenu kwa ajili ya dini ya Mungu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msitumbukize nafsi zenu katika sababu za halaki. Mkenda kupigana na maadui bila ya silaha, bila ya ala, bila nini, mtakwenda tafuta kujihilikisha hivi hivi wazi wazi. Sasa hapa sema kama wa anfiqu fi sabi wa qatilu man dha alladhi yuqridu Allah, ni nani ambaye atakayemkopesha Mwenyezi Mungu qardhan hasana, qardhan njema, katika kwa ajili ya kule kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Dhahiri maana al-aya sema man dha alladhi yuqaddimu li nafsihi ila Allah ma yarju thawabahu inda, ni nani atakayejitangulizia nafsi yake kwa Mungu ambacho ataraji malipo yake kwake yeye Mwenyezi Mungu. Wa hadha talattufun min Allah fi istid'a'i ibadihi ila a'mali albirri wat-ta'a, ni upole wa Mwenyezi Mungu kuwaita waja wake kutenda amali njema na taa. Dhahiri. Na maana ya muradi wa kumkopesha Mungu maanake ni kuwakopesha viumbe wa Mungu. Maanake sio kama Mungu yeye mwenyewe ndiye anapokea mali yetu tukayaona imepokewa ameingia mikononi mwake akayatumia, hana haja, vitu vyote vyake ni Mwenyezi Mungu. Ni sawa sawa na Mungu aliposema innal ladhina yu'dhuna Allah, hakika ya ambao wenye kumuudhi Mungu, muradi yu'dhuna ibadallahi, wanaomuudhi wanauzi waja wa Mungu. Yeye Mungu utafanya fanyaje? Atafanya makuruhu aghadhibike? Wala kuudhika kwa Mungu sio kama kuudhika kwa viumbe, kwa labda na macho yatamuiva na vimbi aghadhibike, uso muharibike. Sio hivyo kimungu, kuudhika kwa viumbe huko dhahiri. Bali muradi wanaomuudhi Mungu, kumkopesha Mungu maana yake ni kuwakopesha waja wa Mwenyezi Mungu, kama Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam kwamba yaqulu Allahu tabaraka wa taala yauma alqiyama, Mungu atasema siku ya Kiyama kumwambia mtu, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, istat'amtuka falam tut'imni, mimi nimekuomba chakula kule duniani lakini hukunipa hata siku moja chakula chako. Qala ya rabbi kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, haningalikupa vipi chakula wewe ndiye bwana ya viumbe, mali yote ni yako wewe. Qala istat'amaka abdi fulan falam tut'imhu, kakuomba chakula mja wangu fulani siku moja, kakulilia hali, uwezo unao wewe, ukamkatalia ukamnyima. Ndio maana kwamba mimi nilikuomba wewe hukunipa. Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, wewe hujui lau kama ulimpa chakula yule aliyekuomba ukampa msaada ungalikuta malipo ya kile mbele yangu leo. Kwa hivyo ndio maana kwamba nilikuomba chakula ukaninyima. Dhahiri. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani atakayemkopesha Mungu qardha njema, fayudhaifahu la, akamzidishia yeye ile qardha yake ile, akazidisha ile makopesho yake kumzidishia yeye. Siku moja Abu Dahdahi aliposikia aya hii amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna Allaha yuridu minna alqardha ya Rasul Allah, hivi Mungu pia ataka kukopeshwa na sisi? Sikia sema man dha alladhi yuqridu Allah, nani atakayemkopesha Mungu? Hivi ya Rasulullah, Mungu ataka kukopeshwa na sisi? Mtume akasema naam ya Aba Dahdah, ndiyo Mungu ataka kukopeshwa na sisi. Akamwambia nawilni yadaka, nipa mkono wako ya Rasulullah. Mtume akampa mkono, akamwambia kwamba qad aqradtu rabbi haiti haitan fihi 600 nakhla, nimemkopesha Mola wangu bustani yangu, yani shamba langu lilo na mitende 600, nimemkopesha yeye Mungu aje anilipe kesho akhera. Basi maana ameitoa sadaka, ameitoa wakfu kwa watu. Akaja mpaka katika shambani kwake kule bustani yake, akamuona Umma Dahdahi, akamuita kama ya Umma Dahdahi, akaitikia labbaik. Sema ukhruji min alhaiti, toka humu shambani humu katika bustani hii, fa inni qad aqradtuhu li rabbi, nimemshamkopesha Mungu, toka siletu tena shamba hile. Wallahi na ni ukarimu wa Mungu, maana mali yote ni yake, yeye ndiye anayeturuzuku. Halafu kutaka kwamba aje atupe malipo makubwa, anatuombea nikopeshani jamani, Hana haja ya chakula chetu, hana haja ya chochote. Kumkopesha yeye ni kupeana sisi wenyewe kwa wenyewe, kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Asema yeye tumemkopesha na malipo ya kumkopesha yeye tutakuja yakuta kesho, tufurahi. Na anasema fayudhaifahu lahu adhafan, akazidisha, atakuja kuzidisha makopesho yake, kumzidishia yeye ziada ziada nyingi. Hizo adhafan katika mahali pa targhib, yani kutuvutia tufanye jambo, kwamba ni kubwa ambazo kiasi kisichopita ndani ya nyoyo zetu wala katika fikra zetu. Maana lau kama alisema nitakuja zidisha kiasi kadhaa, basi chochote ambacho amekitaja ingalikuwa sisi tumeelewa kwamba moja kwa alfu, moja kwa laki, lakini kusema kwamba adhafan, ziada nyingi, ni kwamba kila tutakazozifikiria basi kwa ukarimu wa Mungu ni zaidi kuliko hizo ambazo tunazofikiria. Ingawa kuna ile ada aliyoiweka Mungu kwamba kama alivyoeleza katika hadithi, ukitoa moja apata 10 mpaka 700 mpaka vipi, lakini hiki ni kiasi cha karibu karibu. Lakini hicho ambacho anachokijua yeye Mwenyezi Mungu anakijua yeye Mwenyezi Mungu. Atasema kwamba inna Allaha la ya'khudhu min ahadikum sadaqatahu fayurabbiha lakum kama yurabbi ahadukum fuluwa, Mungu hupokea kwa mmoja wenu sadaka yake akailea kama anavyolea mmoja wenu ule mtoto wake wa farasi na kumtunza mpaka akawa mkubwa. Atailea shilingi yake moja hiyo aliyoitoa sadaka mpaka kesho yaumul qiyama aje ikute limekuwa kubwa jishilingi hilo kama mlima, ili maana yake iwe nzito katika kitanga cha amali zake njema, iwezekane kuinua ile kitanga cha madhambi yake kishindwe uzito na hiki kitanga cha amali njema, ili apate kupata khairi, apate pata pepo inshallah.
Naam, mlikuwa mnamsikiliza Shekhe Mkuu Mufti Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed katika darsa ya Ramadhani ya tafsiri ya Quran anayoiendesha katika msikiti wa Mwembe Chai uliopo Magomeni, Dar es Salaam. Hadi hapo kesho, wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.